Mimi nilipata taarifa kutoka kwa jirani, alinifuata nyumbani akanieleza, tunaona mtoto wako anaisaidia polisi, kwa sababu tukio au watoto wanapochukuliwa ndio eneo na yule mtekaji alikuwepo na ni maeneo ya nyumbani. Kwa hiyo nikafika wakati huo huo. Ndio.
Kwa namna ambavyo umesikia mtekaji, namna ambavyo alikuwa na namna ambavyo umefanya hilo tukio, wasiwasi wako upo kwa nani? Na kuna mtu ambaye mnamhisi?
Sina hisia yoyote kwa sababu swala hili liko mikononi mwa jeshi la polisi, lakini ninachojua ni kwamba tunashukuru Mungu kwamba watoto baadhi ambao wamenusurika, na hayo ni baada ya kuruka katika madirisha ambayo ndio huyo hapa na wenzake watatu. Kwa hiyo ninachopenda kusema ni kwamba tunatakiwa kuwa makini, na nipende kulipongeza jeshi la polisi sana likiongozwa na Kamanda Wilbrod Mutafungwa kwa sababu amelichukua hili swala kwa uzito mkubwa. Lakini pia nipende kuwapa pole wazazi wenzangu ambao haya masuala yametukuta, ambayo sio changamoto nyepesi na sio rahisi kupokea kama mzazi. Na pia nipende kuwapa pole pia wazazi wa Margaret na Fortunata. Tunaamini kwamba kama Mungu ameweza kuwaokoa hawa wa kwetu, basi hata wao kupitia jeshi la polisi wataweza kupatikana. Tunaombea Mungu ili waweze kupatikana ili tuweze kumshukuru Mungu kwa pamoja. Lakini pia nitoe pole kwa mkurugenzi na uongozi mzima wa shule ya Blessings, kwa sababu na wao wamekuwa mstari wa mbele kushirikiana nasi wazazi na jeshi la polisi kuhakikisha hawa watoto ambao wamenusurika wako salama na kwamba tumekabidhiwa salama, na tunashukuru jeshi la polisi lilitukabidhi watoto wakiwa salama, wakiwa na afya njema na wamewahudumia vizuri.